Deputy Governor.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika hafla maalum ya kumkaribisha mbunge wa Ganze Kenneth Kazungu katika kijiji cha Kapelengani eneo la Bamba, kaunti ya Kilifi, wakisema wamekuwa wakitegemea cha mvua kufanikisha kilimo eneo hilo, lakini ni takriban miaka 4 kabla kaunti ya Kilifi kupata mvua ya kutosha, akisema maisha yamekuwa magumu.
Maisha yanazidi kuwa magumu kila kukicha. Tumekuwa watu wa kutegemea kilimo cha mvua, lakini sasa tukikaa hapa nafikiri huu ni mwaka wa 4 ama wa 5, hii Ganze yetu haijapata mvua ya kutosha. Gharama ya maisha pia nayo kila kukicha inazidi kupanda. Mimi kama mbunge wenu nataka niwahakikishie kuwa nitafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa tunapata suluhisho la kudumu ya hii tabu, kwa sababu haitakuwa mambo ya aibu. Miaka 60 tumepata uhuru ndani ya Ganze hii, bado tunategemea chakula cha msaada hata leo.
Viongozi hao wameitaka serikali kuingilia kati ili kuwanusuru maelfu ya wakazi wa Kilifi kutokana na makali ya baa la njaa pamoja na kiangazi, wakisisitiza kuwa ukame ambao unazidi kushuhudiwa nchini unapaswa kutangazwa kama janga la kitaifa.
Alafu mambo ya njaa sasa si mambo ya Ganze peke yake, ni mambo ya Kilifi County nzima. Hii sasa imekuwa janga. Kwa hivyo vyakula kule viletwe, na ile mipango wa bunge ambao wa county ambao tunayo, tutaweka mgao mkubwa ule upande wa agriculture ndio watu wetu wapate chakula.
Tunataka chakula Bamba, tunataka chakula Sokoke, na hata Jaribuni tunahitaji chakula.
Mwakilishi wadi wa eneo la Sokoke alisema kuwa msimu huu ni wakati ambapo familia ikifanikiwa kupata mlo hata mmoja kwa siku inashukuru, kwani hali imekuwa si hali tena. Akisema kuwa kama viongozi wa kaunti ya Kilifi watasukuma bajeti ya nyongeza katika bunge la kaunti ili serikali ya kaunti ya Kilifi iwe na fedha ya dharura.
Huu ni muda ambapo unapopatikana mlo hata mmoja watu wanashukuru, yaani kumaanisha hali ni ngumu sana, yaani kwamba hali ya kutopata chakula hapa Ganze tukizingatia ukame uliopo ni jambo la kutamausha sana, Mheshimiwa DG. Na kwa sababu hiyo sisi kama watu wa Ganze tunahitaji serikali ya kaunti ijikakamue kuhakikisha kwamba watu hawa wa Ganze katika wodi zote 4 wanapata chakula, tusaidike kwa muda huu tunapoomba Mwenyezi Mungu atakapoleta mvua tupate chakula mara kwa mara. Tunakwenda kutengeza inaitwa supplementary budget, tuweke pesa za kuhakikisha kwamba wananchi wanasaidika kupata chakula mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatupatia neema ya chakula cha shambani.
Kwa upande wake, Flora Chibule alisema kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi imeshirikiana na wahifadhi kusambaza chakula kwa familia ambazo zimeathirika zaidi na baa la njaa kaunti hiyo.
Yaani kwa jumla tumepeana chakula cha kama zaidi ya wiki mbili, wiki mbili na nusu, wiki tatu kwa nyumba, kwa kila nyumba ambayo ina kama watu wanne watano. Mpango huu ndio umeanza, twasema ndio mkoko alikamaua watu 1,000 hapa. Najua kuna watu 15,000, si ndivyo hivyo? Lakini tuanza mwanzo mpya, maanake tunasema katika county government ya Kilifi kweli chakula cha kila siku kwa zile pesa ambazo ziko hazitatutosha, si hivyo? Lazima kama kiongozi uwe na mikakati ya kuweza kuwa na partners ambao watashikana, maanake hata sababu ya kwamba sisi watu wa Kilifi tunapata mgao mkubwa ni kwa sababu ya eneo la Ganze. Kwa hivyo nataka kuhakikishia si bure ya kwamba safari hii mmechagua naibu wa gavana mwanamke, ni kwa sababu mama anaelewa mambo ya nyumba, tunajua masuala ya maji.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.